Wewe ukifika kule ubebe nini nini, shauri yako.
Sawa.
Sawa. Nyeri, kama kuna shida ya pesa sema. Mganga ako hapa na Malkia, pesa si shida kwa hao watu hao hii mizimu mbili.
Mganga, naomba tutambeba juu kwa juu.
Ndakupararisha kitu hapa hivi kuinyoa.
Juu. Juu kwa juu. Tamuinua.
Basi nilivyowaambia, lazima pia mimi naye nitibiwe na Malkia, kwa sababu nguvu ambazo nazo zimedidimia juu nilipigana na Mtume Aziz.
Yeah.
Mganga leo hujavaa nguo. Sawa. Sasa fanyeni hivi. Sisi tunaomba tuende. Naomba tuende, tujipange, tupangane kwa hiyo mikakati ya kesho.
Mrefu, na kabla naomba mganga, hata kama kalibaki kidogo tu ka kushikilia matumbo.
Kanini tena?
Kitu kadogo hata.
Malkia, nina furaha sana kwa sababu umekuja. Kuna jambo ambalo nililifanya lakini sina uwezo wa kumtibu. Nilitoa kijana mmoja macho, na wewe mwenyewe nguvu yako ndio inaweza kumtibu. Naomba unisamehe kwa kosa hilo nililolifanya, lakini ilikuwa kumwadhibu, alikuwa na tabia mbaya.
Mganga Matikizo, kijana yupi uliyemfanya kipofu?
Sasa ambaye ndio niliyomfanya kipofu.
Kwa nini?
Yeye na mrefu anapenda sana kupigana, na nilikuwa mahali kwa msitu, nilikuwa nafikiria ambapo tulibishana siku nyingine hapo na Mtume Aziz, kwa sababu sasa alikuja na vitu vyake kwa nyumba ya mizimu, ikanimaliza nguvu, na wakati ndo ambapo Mtume Aziz alipata nguvu ya kuja kunishinda.
Bado hamjampata Mtume Aziz?
Hatujampata hadi tukapopata mamake.
Inabidi nimponye huyo kijana ndiye muweze kuendelea na kazi yenu.
Nilikuwa nimesema kuwa utakuja leo, na nilikuwa nimeambia vijana kwamba wamlete, utamponya.
Wacha tuwasubiri.
Pia Malkia, nilikuwa nataka kukuomba msamaha kwa sababu tulichelewa kuwafanya kazi yetu mapema. Naomba pia uniombee msamaha kwa mfalme, ataelewa. Lakini tukishampata mamake Mtume Aziz, tutaweza kupata Abigail na mfalme atakuwa na mke wake. Alafu pia Malkia, nilikuwa nataka kuuliza swali. Siku gani tunafaa tuendee mamake Mtume Aziz?
Kesho. Kesho tunafaa tuwe tumempata mamake Mtume Aziz ili tuweze kukamilisha mishoni yetu.
Alafu pia vijana pia wakiletwa, nguvu ambazo nilikuwa nazo kwa sababu nilipigana na Mtume Aziz, nilitumia nguvu nyingi zaidi, ikawa mimi sina nguvu za kutosha. Nilikuwa nataka tukimponya huyo kijana, uongeze wa vijana wengine nguvu ili waende wamlete mamake Mtume Aziz.
Wewe ni nini wewe? Tulia wewe, ni nini wewe? Gonga wewe. Sasa leo umesikia, tulia wewe. Nini wewe? Tulia, nyamaza, unasikia? Napigia wewe. Hapo kelele. Tulia wewe, ni nini wewe?
Unavyosikia Malkia, vijana hao wamekuja.
Wewe. Gonga wewe.
Nimewasikia.
Wewe, tulia, tulia.
Unaweza saidiwa.
Tulia wewe, usikiange, tulia, umesikia? Tulia, umesikia? Tulia, tulia, umesikia? Tulia, tulia, tulia wewe tabia. Tulia wewe, tulia wewe tabia zako, umesikia? Tulia. Tulia. Wewe. Unalilia hapa. Unalilia hapa. Una.
Tulia, umesikia?
Mrefu naye mzee.
Naomba mtulie.
Natusumbua hapa sana.
Naomba mtulie.
Sumbua sumbua hapa kila wakati. Tulia, nyamaza.
Tulia, tulia. Tulia.
Nimesema mtulie.
Mama Malkia,
Kijana, nimesema unyamaze.
unaona venye anafanya?
Malkia, nilivyokueleza, huu ndio kijana ambaye nilimnyang'anya macho yake, na nilivyokueleza nilipigana na Mtume Aziz, ukapata siwezi kuwa na nguvu hata za kumponya. Ndio maana nilikuagiza. Pole kwa safari uliokuwa nayo, ila najua mimi mwenyewe ndo nimesababisha. Vijana tulieni.
Naomba mtulie.
Ndio Malkia.
Kijana uliyepoteza macho.
Nani?
Unaitwa wewe, si unaitwa?
Subiri basi. Tulia, tulia.
Juu ni Malkia, uitika haraka.
Tulia, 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 urudishie macho. Tulia, urudishie macho.
Ukiitwa unaitika, unasikia wewe?
Utaharibu mashine yake, mrefu.
Malkia anamuita, yeye ananyamaza, anauliza nani?
Chunga usiharibu mashine yake. Tulia,
Anauliza Malkia ni nani?
Vijana, nimesema mtulie.
tulia. Tulia, tulia.
Mrefu na mzee tulieni.
Kijana uliyepoteza macho, nitakurudishia macho yako kwa leo. Ila nakurudishia tu kwa sababu moja, ndio tuweze kukamilisha ile misheni ambaye mkukamilisha. Ndio maana nakurudishia macho yako, na yoyote atakaye kosa kufuata maagizo na adhibiwe. Mimi kama mfalme, mimi kama malkia wenyu, hakuna chochote kile nitakayewasaidia nacho.
Malkia, samahani, si ninaomba tu tutoe kafara tu kuliko atusumbue tu.
Hapana, hatuwezi kamtoa kafara, kwa sababu huyu nataka msaidiane na yeye
Anasumbua.
kukamilisha hiyo misheni ambaye mlipewa na hamfuati maagizo.
Yeye ndiye alianza Malkia, huyu ndio ilikuwa cha hii maneno yote imetokea kwa huyu Malkia.
Ndio. Sijui wanakosania nini.
Huyu kijana kusema ukweli, mimi nimechoka na yeye.
Mliambiwa msipigane wenyewe kwa wenyewe.
Ni huyu ndiye alianza kusema ukweli, nimechoka na huyu. Tumechoka sisi wote, si ndio wenzangu? We mwenzangu, halo, si tumechoka na yeye?
Huyu tumechoka na yeye, lakini sasa wacha asamehewe.
Mganga Matikiso, si tumechoka na huyu?
Asamehewe. Acha umsamehe mara ya mwisho.
Atolewe kafara, atolewe kafara, hii mambo iishe. Atolewe kafara, mfalme afurahie, akunywe damu.
Hawezi tolewa kafara kwa sababu nyinyi wenyewe mnamhitaji kumpata mamake Mtume Aziz. Malkia kwa leo atatusaidia, ila mmesikia, atakayefanya makosa nimepewa ruhusa ya kumwadhibu na hawezi fanya kitu chochote.
Na akirudia tena huyu hiyo makosa
Kafara yake ndio tutakunywa damu yake na nyama zake.
haya, sikia, akifanya kosa tunakunywa damu yake, si ndio wenzangu?
Ya.
Ndio, ndio, semeni ndio wenzangu, si ndio?
Ndio.
Mganga,
Masikio popo. Ah!
tutakunywa damu yake basi.
Malkia anakuomba umponye ili tuelezee maagizo ambao atakaenda kufanya wakiendea mamake Mtume Aziz.
Nilikuwa naomba hivi, samahani Malkia, huyu ndio asitusumbue sana. Kwanza ungemuongezea adabu kidogo, hata kama ni mpaka kesho asubuhi tukimwendea mama yake Mtume Aziz.
Hapana, hiyo ambaye alipewa nimemtosha.
Acha kunishika shika hapo, unashika nani wewe? Acha kunishika, unadaradara aje?
Mrefu uko katika nyumba ya mitume,
Si ni mtu ananishika shika
Tulia, tulia.
unafaa
miguu.
Tulia, tulia.
utulie au pia wewe enda kuadhibu.
Pole mganga. Hapana mganga, Malkia poleni.
Wasema hadi tulia. Tulieni, tulieni.
Poleni.
Naomba mumsimamishe kijana aliyepoteza macho.
Simamisha yeye. Usimame hapa, unasimama na unaambiwa usimame. Na ufunge mdomo. Funga mdomo na nini?
Simama hapa bwana, ni nini?
Simama.
Sasa hii. Rudia ujinga yako, shauri yako.
Kijana unaweza ona. Kijana unaweza ona.
Kisumbua tena siku ingine, shauri yako sasa. Itakuwa adabu kwako.
Kwa nini wewe nasumbua?
Nini nini?
Nini matawi? Walai nimerudi.
Nyinyi
Naona wabla.
Abasha
Guy, walai naona.
matawi, hii ni matawi.
Nini wewe?
Nyinyi nyenyenyenye.
Wewe unaniambia
Haya, baada ya
Ulikuwa hapa kipofu hapa
nini?
kusumbua yote
Eh.
unasumbua watu
matawi.
Eh?
kama mtoto mdogo.
Eh?
Ati mtoto mdogo kwani ai.
Umeanza akili. Unaenda kukatia mtu, unaenda kukatia mganga.
Ai. Ona. Tulia.
Sasa mimi ningejuaje?
Ungejua aje na si ungejua tu.
Kila mu
Wewe usiona mganga anavaa nguo za nyumbani.
Wewe kwenda na wewe fala tu.
tulia, tulia.
Takatiaje mganga na wewe?
Sasa mimi ningejuaje kwani mimi ni
Mganga next time naomba akifanya akirudia kosa kama hilo, wafalme wakunywa tu damu.
Funga yeye hata mdomo.
wewe pia usiniletee
Nilivyosema,
Funga hata mdomo.
kelele.
Wewe kafara nini wewe?
akifanya makosa basi tutamtoa kafara.
Peleka huko ujinga zako wewe, usiniletee zako na wewe, umesikia? Tutaheshimiana kwa hii kazi.
Ya.
Hii kazi imeanza kitambo na mimi. Brother, acha nikwambie, hii kazi lazima tutaheshimiana na wewe.
Tulia. Tulia, tulia, tulia.
Umesikia? Sijaanza jana.
Tulia, tulia.
Nilivyowaambia, kesho tunafaa tuendee mamake Mtume Aziz.
Asante Malkia. Ndio mganga.
Tukiwa na mamake Mtume Aziz, basi Mtume Aziz hawezi kutushinda nguvu. Kwa leo mimi ndaenda na Malkia ili aenda akaniongeze nguvu. Nilitumia nguvu mingi sana nikipigana na Mtume Aziz.
Yo.
Kwa hivyo mjue jambo moja, masharti yatumike. Kesho mkiendea mamake Mtume Aziz, msijaribu wenyewe wenyewe kupigana, kwa sababu asubuhi na mapema kesho mimi mwenyewe ndo atibu, ili mkienda huko msijulikane.
Mganga, lakini naomba huyu angebaki tu.
Hapo.
Huyu ataharibu hii mission.
Hawezi baki kwa sababu
Ama weka dawa.
Huyu ataharibu hii mission.
mkiwa wote watatu,
Nakwambia ukweli, huyu mtu ataharibu hii mission.
mrefu nimesema unyamaze.
Asante mganga.
Nyamaza.
Mkiwa wote watatu, maombi hata ya mamake Mtume Aziz haiwezi kuwamaliza nguvu, kwa sababu mko watatu.
Mpango mdomo, kuna mdomo
Ya.
Ndio maana nimesema kesho asubuhi na mapema lazima niwatibu.
Mganga, nafaa niwaongeze nguvu kwa sababu naona nguvu zao ziko chini na wanaweza enda na wakashindwa.
Nimesikia? Ndio maanake Malkia nimesema kesho asubuhi na mapema watibiwe, pia ukiwaongeza nguvu.
Tulia, tulia, tulia.
Kumbuka pia mimi naye nilitumia nguvu mingi nikipigana na Mtume Aziz. Sina nguvu za kutosha.
hiyo Malkia. Saa kesho
Asubuhi na mapema
asubuhi na mapema nafaa tuende
Asubuhi na mapera.
lazima
Pera ziko juu ya miti ba.
mapema.
Momoa.
Sasa hii ni timu gani nilipewa this time?
Nimefikiria okay, nimefikiria anasema mapera.
asubuhi na mapema lazima mtibiwe.
Ni sawa mganga,
Kijana.
ni sawa mganga, nimesikia. Lakini mimi utanipea nguvu mingi kidogo juu kijana anasumbua, anasumbua kusumbua. So uniwekee nguvu mingi kidogo, hawanisikii haswa huyu Sosa anisikii.
Kumbuka wewe ndio mkubwa wa hii timu, lazima uongeze nguvu.
Ile wakati akaenda mbaya, nguvu yangu ikarudi chini kuliko yeye, na mimi ndio mkubwa, na ulikuwa umeniweka nguvu mingi, lakini wakati alikosa, na ni kama hiyo masharti kukosa kufanya masharti, huyu alifanya tu makusudi juu alijua nguvu yangu ni mingi kuliko yake.
Ndio. Ndio ya huyu ikaisha nguvu.
Yeah. Saa akafanya tu kitu makusudi ndio yeye ndio saa nguvu yangu iisha kabisa kuliko yake. Huyu mtu huyu
Basi nguvu ambayo mtapewa kesho, na ndawaarifu mapema, mrefu atakuwa na nguvu zaidi kushinda zenyu, kwa sababu yeye ndiyo kiongozi.
uniweke mingi kuliko huyu. Umesikia? Ndio.
Na akatupigia njiani.
Hiyo ndio special.
Siwezi wapiga njiani.
Kana tu changaraani tunapigwa na hepa.
Wewe ni shai wapiga.
Ah.
Wewe mwenyewe sasa, kilichofanya nisikupe nguvu zaidi kushinda zake, mwenyewe wajipenda sana.
Alafu kukunywa kunywa pombe kila saa.
Wewe mwenyewe wajifikiria kushinda wenzako,
Kwa inatafutia kila mtu.
na ndio maana nimekuambia kesho mkienda kazi mnafaa mshirikiane
Ya. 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 Ya.
ili ndio mfaulu.
Ya. Ya. Ya.
Kumbukeni, mkipata mamake Mtume Aziz, Mtume Aziz haizi tushinda nguvu, bali atakuwa chini yetu, sisi ndio tutakuwa juu yake.
Ya. Ya. Ya.
Asante mganga, hiyo tutafanya, tutafuatilia masharti.
Kwa pamoja.
I think mmesikia.
Natumai mmeelewa masharti yote.
Tumeelewa mganga.
Kesho hamfai kuchelewa.
Asante. Tutafika mapema, right on time, tufanye hiyo kitu kilia mission. Mimi naendanga mganga na Malikia. Ukiuliza Mama Sifuna, hata ukiangalia kwa darubini yenu ya mizimu, eh? Ndio maana niko hapa kwa ajili yenu.
Mkumbuke Mama Sifuna atarudi na mnafaa pia nyinyi naye muoneshe. Afai kutafuta vijana wengine wa kazi. Ni nyinyi tu ndo mnaweza hii kazi.
Ndio.
Wagwa.
Basi mjue mtakachokifanya.
Ya.
Asante, asante mganga Matikiso.
Sana, sana.
Sasa kesho mapema tunaenda, alafu tutakapofika kule nilikuwa naomba sasa, ona huyu nani
Tunabeba nini kwanza?
Hamna kitu ambacho mtabeba
ni mama yake Mtume Aziz peke yake.
peke yake.
Wewe ukifika kule ubebe nini nini, shauri yako.
Hata tuna
Sawa.
Sawa. Nyeri, kama kuna shida ya pesa sema, mganga ako hapa na Malikia, pesa si shida kwao hao watu hao hii mizimu mbili.
Mganga, naomba tutambeba juu kwa juu.
watu kujenga kupararisha kitu hapa hivi kuinyoa.
Juu juu kwa juu. Tamuinua.
Basi nilivyowaambia, lazima pia mimi naye nitibiwe na Malkia, kwa sababu nguvu ambazo nazo zimedidimia juu nilipigana na Mtume Aziz.
Ya.
Mganga leo hujavaa nguo sawa. Sasa fanyeni hivi. Sisi tunaomba tuende. Tunaomba tuende, tujipange, tupangane kwa hiyo mikakati ya kesho.
Mrefu na kabla naomba mganga hata kama kalibaki kidogo tu ka kushikilia matumbo.
Kwa nini tena mganga?
Kwa kitu kadogo hata kama ni kachai.
Hapo ndio. Ushaona kwa mganga wa kunywa chai? Kwani umembulu buda?
Shida yenu nyinyi ndio hiyo.
Ai, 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 anyway.
Sasa sikizeni.
Ushaona mganga na vyombo? Kwani wewe?
Malikia, nilikuwa naomba hivi, samahani kwa kuongea hili. Nilikuwa naomba uongee na mizimu. Hii sasa ni yangu, najiongelelea mimi kibinafsi.
Kwani uko peke yako hapa?
Sawa? Ni mimi, ni biashara yangu na Malikia na mizimu.
Hey.
Alafu ni
Wewe kama uko na issue yako utaongea. Nilikuwa naomba mganga na Malikia kwa heshima, kwa heshima kubwa. Wakati tunaleta watoto tukitoa kafara, mkitoa kafara, mkikunywa damu, na mimi nilikuwa naomba tu mili, mnipee mili ya hao watoto.
Kichwa ni yangu, kichwa ni yangu, kichwa utoa supu mzuri, kichwa ni yangu.
Wacha niongee sawa.
Kichwa ni yangu.
Nilikuwa naomba,
Kichwa ni yangu, kichwa na miguu ni yangu.
Kumbuka mrefu, najua kazi ambayo ulikuwa unafanya bado ukuje kwa hii kazi.
si ndio hiyo sasa.
Basi mimi nitazingatia ulichokisema. Viungo vya mwili mimi nitakuwa nakupa.
Bas, hapo sasa ndio umeongea kitu. Hiyo ndio point nilikuwa nataka.
Mganga na mimi nitapewa sehemu gani?
Mwenyewe wewe na Sosa mkikuja hapa wenyewe mko mnafanya kazi. Ila niliwaahidi hii kazi ikikamilika, magari, majumba ya kifahari na pia fedha hamtakosa.
Yeah. Hapo sawa, hapo ni yes.
Sasa nilikuwa naomba tu mpeleke report kwa mizimu, kwa babu wa mababu akiwa huko, kila mtu kwa mfalme.
Nilivyokuambia mrefu, nitazingatia swala lako.
Asante na mimi.
Viungo utakuwa unapata kama kawaida.
Asante, na mimi nitafanya kazi kwa bidii na mniongezee nguvu ili na mimi pia nipambane nifanye hii kazi kwa bidii ili kila mtu anufaike, nyinyi mnufaike, mizimu anufaike, mfalme anufaike, mimi ninufaike, pia huyu naye anufaike, kila mtu.
Sawa.
Kila mtu apate tu, ni kuelewana tu, ni kuongea.
Sasa mkiwa na mzee, nitakapowapatia hizo mali, kila mwaka mtakuwa mnaleta mtoto mmoja ambaye ni mtoto bikira
Bikira.
wa kike.
Wa pikipiki. Eh? Anasema mtoto wa pikipiki.
Bikira.
Ni yupi?
Virgin mwenye haja nini.
Oh.
Okay, fanyeni hivi.
Hata anajua vazi ni nini.
Wow.
Ndio maana nimewaambia mimi sitaki kujua.
Nafikiria pikipiki.
Wewe ajui vazi.
Kila mwaka ukikosa kuleta kafara,
Asante mganga.
mjue fedha zenyu zitaanza kuisha.
Asante mganga, tumesikia. Sasa mganga, acha sisi tuende tujipange, tupangane.
Na kabla amesema pikipiki.
Twende.
Niko na pikipiki huko nyumbani.
Toeni heshima twende.
Tunaweza enda kuleta saa hizi pikipiki.
Toeni heshima kwa mganga twende. Asanteni sana. Tuko pamoja. Twende hapa tafadhali.
Niko na pikipiki huko nyumbani.
Na umeambiwa tu tusikosane.
Asante.
Malkivo, ulivyosikia masharti yote ulioniambia nimewapa. Okay.